Mwakilishi wa wadi ya Mikinduni kwenye Tana River, Maro Paul, analalamikia ubovu wa barabara kutoka kijiji cha Wata hadi kile cha Emmaus kuelekea Chanani wadi hiyo, licha ya kusema kuwa barabara hiyo ilitengewa shilingi milioni 3 kukarabatiwa katika mwaka wa kifedha uliopita 2023-2024. Paul awali katika hoja kwenye bunge la kaunti hiyo alitaka maelezo ya kamati ya barabara bungeni kuhusu mwanakandarasi aliyehusika katika ukarabati wa sehemu za barabara hiyo na kwa nini sehemu inaelekea eneo la Chanani haikurekebishwa.
Leo niko hapa kwa sababu ya hoja moja ambayo imejitokeza sana kwa mtandao, ambayo ni hoja muhimu, hoja ya dharura kuhusiana na hii barabara yetu ya kuanzia hapa Wata kuelekea upande ule wa Chanani, Emmaus Mikinduni. Kusema ukweli, mimi nimechaguliwa na wananchi na leo nataka kuweka bayana ya kwamba mimi siwezi tetea serikali. Nimechaguliwa na wananchi, kwa hivyo ni lazima nitetee yule aliyenichagua. Kwa sasa kilio kimekuwa ni kingi na mimi mwenyewe binafsi ni mwathirika wa haya mambo hapo niyazungumzia. Mwaka uliopita wa kifedha nilitenga takriban milioni 3 kwa sababu ya kufanya usafi wa hiyo barabara, yani kwa kimombo bush clearing. Lengo kubwa ni kwamba kwanza barabara ipate kuwa safi, halafu jambo la pili, katika mtazamo wangu ama mawazo yangu, niliona ni vyema itakuwa njia moja ya kuwapatia kipato vijana na kina mama in forms of groups, na niliwahamasisha ya kwamba hiyo kazi tayari itafanywa kwa sababu katika budget nimeweka na tumeipitisha. Lakini ninasikitika ya kwamba mwaka wa kifedha umeisha na hiyo kazi haikufanyika, na hali ya barabara hivi sasa imekuwa ni duni na ni mbaya sana kiasi cha kwamba maajali yanatokea mara kwa mara, licha ya kwamba kuna mashimo na yanachukua muda mrefu kusawazishwa na kurekebishwa. Hata barabara yenyewe inafungana, imefungana hasa madhenge kila upande. Sasa mimi niko na huzuni kubwa sana kama kiongozi wa hili eneo, kwa sababu jukumu langu la kuwekeza fedha na kupitisha nishafanya. Leo hii nataka kuappeal ama kuongea na waziri husika na chief officer husika. Mimi kama mwakilishi wa eneo bunge la Mikinduni Ward sifurahii kuona watu wangu wanapata maajali, kuumia kwa sababu ya jambo ambalo litashughulikiwa kwa haraka. Hiyo kazi si kubwa na pesa tayari tumeweka. Kwa hivyo mimi ninawatakieni ile kazi ifanywe kwa haraka, si kazi ya kuwekwa, kwa sababu wamesema ngoja ngoja humiza matumbo. Tafadhalini sana waziri na chief officer, muende mfanye ile kazi kwa uharaka. Si kazi ambayo itatugharimu mamilioni ya mapesa. Ni kazi ambayo ni kidogo. Vile nimekuja na huo mpangilio ni rahisi, utatusaidia na pia utasaidia kujenga uchumi wa hii barabara. Inategemewa sana. Kuna hii drift ambayo iko hapa Wata, nimesukuma nimesukuma, lakini bado sijapata majibu ya kuridhisha. Kwa hivyo tunawapatieni muda mchache kabisa, hiyo barabara ipate kurekebishwa, zile madhenge ziondolewe.
Licha ya hayo, mwakilishi huyo amepongeza kutekelezwa kwa baadhi ya miradi iliyotengewa wadi yake mwaka kifedha uliopita, huku akiahidi miradi mingine kutekelezwa katika mwaka huu mpya wa kifedha.
Ningechukua pia fursa hii nishukuru tu pengine serikali, licha ya kwamba pengine kuna hiyo changamoto, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nimeweka katika bajeti iliyopita mwaka wa kifedha na yametimizwa, ikiwemo yale mabanda ya kule Kalkacha Makutano, mabanda mawili, ikiwemo lile taa la pale Kone, nashukuru sasa hii Kone kuna mwangaza, ikiwemo ile bawa la pale Wata tumelifunga kwa sababu ilikuwa linaleta maafa sana ya vifo kwa wanafunzi, watoto wadogo kuogelea pale ndani. Sasa hii tunashukuru kuna ulinzi, na pia ile skimu ambayo imewekwa pale Chanani kupitia idara ya kilimo Chanani upande wa juu. Kwa hivyo bado mwaka huu tumetenga tena fedha kwa ajili ya miradi mingi ambayo ikingoa nanga nitazunguka na kuwaelezea wananchi pale tunapoelekea.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.